الله وبركاته.
Rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi ajma'in wa ba'd. Al-ilmu yarfa'u buyutan la imada lah wal jahlu yahdimu baita al-izzi wash-sharaf. Haya ndio machache katika mengi yaliyosemwa kuhusiana na ilmu. Al-ilmu yarfa'u buyutan la imada lah, ilmu inanyanyua nyumba ambazo hazina nguzo. Kupitia ilmu husimama imara, lakini kinyume chake aljahalu yahdimu baita al-izzi wa sharafi, ule ujinga unabomoa nyumba ya utukufu. Na ni dhahiri kwamba awapo mtu na ilmu, sharafu yake itaonekana. Kijiji kikiwa na ilmu, sharafu itaonekana. Familia ikiwa na ilmu, sharafu yake itaonekana. Lakini mji ukikosa ilmu, nyumba ikikosa ilmu, mtu akikosa ilmu, hakuna mfano mbaya kama aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema mtu huyo kalbaiti lkharibi, ni kama gofu. Ndugu zangu, yaliyozungumzwa hapa ni masala ya kiilmu, nasi hatukuwa na sababu ya kuongeza, lakini kumekuwa na kawaida watoto wanaposoma basi watu wanaona kwamba ni mambo tu ya watoto kujiburudisha, kiasi kwamba mwingine hataondoka na lolote zaidi ya kuambia yule mwana wa fulani akajirwa muno. Yaani kumbe yeye alikuja kuangalia nani kapendeza, nani hajapendeza. Wako watu maskini ndicho watakachoondoka nacho. Ama watu wakiingia saa ya kula, basi mwingine atakwambia wariwarero ukakara na munyu kidide au ukakara na nyama. Lakini masaa mawili matatu manne yote hana kitu kimoja ameondoka nacho, na hiyo itakuwa ni hasara ndugu zangu. Ilmu ni muhimu sana, na ilmu ni muhimu kwa kila mmoja, akiwa mwanafunzi, akiwa mwalimu, akiwa mama mtu mzima, akiwa mtu wa namna yoyote, bado ilmu ni kitu muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoishi na maswahaba wake alikuwa yeye ni mwalimu, na alisema kabisa, innama buistu muallima, mimi nimeletwa hapa kwenu kama mwalimu, na aliwafundisha kweli wa maswahaba wake. Lakini unapowafundisha watoto ufikia mahala ukaona ulichokifanya, huyu ameelewa, huyu ameelewa sana, huyu amefikia mahali pazuri. Basi katika mchanganuo wa namna hiyo, wako masahaba ambao aliwataja wazi wazi kwamba huyu ni hodari, huyu. Hata siku moja alisema inna afradukum Zaidu, mjuzi wenu ambaye anaijua sana ilmu ya mirathi ni Zaid. Katika ilmu ya Qur'ani nayo vile vile aliwabashiria watu wengi, mpaka Mtume siku moja akasema istaqra'u al-Qur'ana min arba'i, Salim maula Abi Hudhaifa wa Abdullah ibn Mas'ud wa Ubay ibn Ka'b wa Muadh bin Jabal. Mtume sallallahu akawataja watu wanne hawa, wasema someni Qur'ani kwa watu hawa, nendeni mkajifundishe. Hapo katika watu wanne hao kuna mmoja tunamtaka, Salim maula Abi Hudhaifa, Abdullah ibn Mas'ud, na huyu Abdullah ibn Mas'ud ndio tunamkusudia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau kuntu muammiran ahadan an ghairi mashura la amartu ibna ummi abdi, kama mimi ningekuwa naweza kumfanya kiongozi yoyote pasi na ushauri, basi ningemfanya kiongozi Abdullah ibn Mas'ud. Hapa tunaona kwamba maneno mengi yanakuja kumtaja Abdullah ibn Mas'ud kwamba ni mtu mzuri, ni mtu ameelewa, ni mtu amefahamu. Lakini tumsikilize Abdullah ibn Mas'ud mwenyewe anasema nini. Abdullah ibn Mas'ud asema ma min kitabillahi walladhi la ilaha ghayruhu, ma min kitabillahi min suratin illa ana a'lamu haythu nazalat, wala min ayatin illa ana a'lamu fima nazalat.
Walau anni a'lamu anna ahadan a'lamu bikitabillahi minni tablughuhu al-iblu la rakibtu. Haya ndo maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Hakuna sura katika Qur'ani isipokuwa anaijua imeteremka wapi, na hakuna aya katika Qur'ani isipokuwa anaijua imeteremka kwa ajili ya nani, inazungumzia nini. Lakini pointi yake anasema, kama mimi najua yupo mtu anajua Qur'ani kunishinda mimi, na huko aliko ngamia afika, nitapanda ngamia niende huko. Hii inarudi kwetu sisi waalimu na mashehe, kwamba kumbe ilmu ambayo sio yeye mwenyewe Abdullah ibn Mas'ud anajitangaza kwamba anajua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtangaza kwamba anajua, lakini anasema kama anajua yupo sehemu mtu anajua chochote kitu, angekwenda kwenda kuongeza.
Usipite na hapo, haya angalia hii. Kuna mwezi na mtu hebu toka.
Kwa hiyo tuwahimize watoto kusoma. Sisi waalimu tufundishe sana watoto na kuwahimiza, lakini na sisi waalimu tusome. Hatujafikia hata robo hata theluthi ya ilmu aliyokuwa nayo Abdullah ibn Mas'ud, lakini wengi wetu hatutamani tena kusoma, tumekinai. Mtu akiwa yuko Ngweneni kama hapa, basi ana msikiti wake na madrasa imetosha, na mimi pia niko huko niliko, basi nimetosheka. Lakini tusomeni, na nina sababu ya kuwaambia hivyo nyinyi, kwa sababu unapomwambia mwenzako jambo zuri, malaika wako pale wanaweza wakaomba dua na wewe pia lile jambo likakuathiri kwenye moyo wako. Lakini kama sitosema kuwaambia wenzangu na wenzangu hawatosema kuniambia mimi, tutakinai. Lakini kumbe ipo hasara yetu. Ilmu ni bahari, hivyo basi yataka kuogelewa kikweli kweli. Mwenyezi Mungu atujalie katika ambao wanasikia maneno na kuyafuata yaliokuwa mazuri. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.